Usijiulize maswali mengi, najua hapo ulipo unajiuliza ni wapi. Ni ile series niliyokuambia ndugu mtazamaji, mfuatiliaji wa Kajenjere Media, Kajenjere TV, nilikwambia nina safari ya Arusha na safari yangu ya Arusha inakuja kuibua vitu vingi sana. Especially of course Arusha ni moja ya mji mkubwa sana na ni moja ya mji ambao umebarikiwa vipaji vingi mno. Moja ya vipaji ambavyo Arusha imebarikiwa, leo sijaanza na salamu na nitakwambia kwa nini, ni pamoja na wadudu. Wadudu unaowajua wewe, wadudu Arusha. Niko katika mtaa wa Sanawari na leo nakutana na wadudu. Unataka kujua wadudu wanafanya nini na kitu gani kinaendelea baina ya wadudu? Bas make sure you stay there. Mr. Pimbi all the way from Dar es Salaam to Arusha, mtaa wa Sanawari, kuhakikisha anawaletea yale yote ambayo wadudu wanayafanya. Oya mwamba.
Yeah.
Yeah.
Vipi Pimbi?
Vipi aje? Umeniona?
Nigani nika.
Ni aje mzee?
Fulu kinyama nyade ya rostokade na mzuda tunatama wede.
Fulu hulu. Unasemaje?
Ni fulu kinyama nyada rostokade na mzuda tunatama wede.
Kwa hiyo wewe ndio suka sasa wa wadudu.
Oya, mimi niko yani niko comfortable kila mali, niko sedere kila mali, niko vijenkerero nikankara na data kwefere. Ini mori aina wodi.
Hao ni wadudu hao. Wadudu. Wadudu hao. Niambie shehe wangu, mambo yanaendaje lakini?
Baridi baranga nyenyengenye bamnyongode.
Mimi nimetoka Dar es Salaam.
Umetoka hapo Dar es Salaam.
Nimekuja, watu wana hamu kubwa sana ya kuwaona wadudu.
Yes, of course. Oh yes, what I'm talking about.
Sasa nimeambiwa kuna surprise bana. Nimeambiwa kuna surprise.
Ipo.
Mimi nakufungulia mlango kama boss. Haufunguki? Au mpaka nibonyeze hapa? Unamletea viatu? Nimeambiwa kuna viatu. Sogea nyuma kidogo. Nimeambiwa kuna viatu. Bana subiri. Nimeambiwa kuna viatu.
Yani
Hivyo viatu wanavalia ndani au nje hapa?
Anavalia hapa nje kwa heshima yenyewe kwa mheshimiwa.
Bana mulika. Hivi ni viatu vya mheshimiwa aliyoko ndani ya gari. Unaviona? Umeviona vizuri? Hivi ni viatu vya mheshimiwa aliyoko ndani ya gari. Na unaambiwa anavyoshuka inabidi mheshimiwa ashuke avae viatu hivi. Hawa ni wadudu Arusha Sanawari. Sasa mheshimiwa huwa mnamshushaje? Ndo na mitutu yote hii.
Wenyewe baba wako anashuka kinguli.
Ashuke kibaba.
Eh.
Kwa hiyo huu ni ulinzi.
Umezingatiwa wenyewe.
Hawa ni wadudu na huu ni ulinzi wa wadudu wenyewe. Na hiki ni kiatu cha wadudu wenyewe. Tumshushe bwana.
Shushe bana pasta.
Na pasta
Anaitwa Pastor Goralian.
Sogea, sogea, sogea aonekane. Sogea bwana pasta aonekane.
it is me, Pastor Goralian name. It is me, Pastor Goralian name.
Na ndio unashuka gorali.
Hapa ndo nashuka yenyewe, niko na new brand.
Wewe.
Yeah.
Brand gani hiyo?
Hii inaitwa Goralian Yaga.
Kiatu sasa hicho.
Goralian Yaga, eh.
Ndio kiatu hicho.
Yes.
Ndio jina la kiatu.
Yes.
Ndugu yangu, kiatu kinaitwa Goralian Yaga. Nimetamka vizuri?
Umetamka freshi kinyama nyaga.
Na naona uko na ulinzi ndugu yangu.
Sasa ulinzi umezingatiwa huku fyadene.
Nakubali.
Yaani huku ni kwamba ulinzi ni sendele la ade.
Nakubali.
Yeah.
Tayari. Hicho ni kiatu. Haya, tunafunga. Ngoja rais kwanza anasema msitukimbize. Kiatu kinafungwa. Kiatu. Kama ulikuwa unasikia wadudu, unawasikia tu kwenye bomba, unawasikia kwenye redio, kwenye mtandaoni. Mr. Pimbi all the way from Dar es Salaam nimekuletea wadudu. Kajenjere TV, Kajenjere Media. Niko Sanawari. 1 2 1 mic 1 test. Niko zangu Sanawari, Mr. Pimbi, nimeshatua all the way from Dar es Salaam. Mmenidai sana watu wa Dar es Salaam, lakini sio watu wa Dar es Salaam tu, dunia nzima mmenidai deni kubwa kwamba bana Mr. Pimbi, katika fakti zako za kuongea, katika busara zako za kuongea, hujawahi kutuletea wadudu. Na mimi nimeona isiwe deni. Nimesafiri kama mnavyoona, hawa ndo wadudu wenyewe na huyu ndo president. Cheo gani wamekuita bana? Mimi nisije nikakosea nikapewa adhabu hapa.
Mimi ndo Pastor Goralian.
Haya, huyu ndo Pastor Goralian mwenyewe na kiatu chake, I hope umekiona mwenyewe jinsi kilivyo. Na hawa ni wadudu.
Wadudu all the way from Arusha Sanawari, na mimi niko hapa. Eh bana, mambo ni aje?
Baridi baranka nyanyengenye bamnyong'ode.
Kwanza tujue kwanza wewe jina lako ni nani?
Mimi kwa majina kamili naitwa Pastor Goralian.
Pastor Goralian.
Yes, of course.
Na hii idea ama wazo kama hili ulilipata? Mwambie gari anaweza kazima tu. Nani azime gari tu?
Mwanangu.
Hebu msaada hapo.
Azime tu. Ili wazo, idea kama hii, mitutu kama hii, bana ndugu cameraman, naomba uonyeshe vizuri tunapozungumza. Mitutu kama hii na idea kama hii, nani aliyepata hili wazo na nani aliyewakusanya wenzake, na ulipata changamoto gani kupata hili wazo mpaka mkakusanyana mkafikia hatua ya kuleta idea kama hii ambayo imekuwa ni gumzo nchi nzima?
Ayani.
Pasta, kabla hujajibu, waangalie kwa macho ya rohoni kwanza.
Yeah.
Anaangalia kwa macho?
Kwa macho ya rohoni.
Ngoja wazani muangalie huyu Mr. Pimbi, Pimbi Zem.
Unaniangalia
Ni kucheki kwanza umekuja kwa staili gani?
Kwa macho ya rohoni.
Maana hatuwezi kukaribisha Chuga alafu hatujajua umekuja kwa staili gani.
wewe?
Lazima tukudekere kwa macho ya ulimwengu wa roho na wa kimwili baba.
Lazima tuangalie kwa macho ya rohoni.
Sasa hii sisi tunaita binocular. Twende. Naangaliwa kwa macho gani jamani?
Rohoni.
Leo uso kwa uso na wadudu Mr. Pimbi. Macho ya roho.
Kweli yuko mtaka vitu baba. Yuko mtaka vitu baba.
Asa mtaka vitu ndio nini?
Yaani uko mtaka vitu na takwere.
Yani mmenichunguza kwa ni kama ramli hivi.
Yaani uko mtaka vitu kinya hata hapa Chuga hawezi kuingia kidandarabu.
Yani unapiga ramli. Kwa hiyo unaangalia kwamba Mr. Pimbi amekuja kwa heri au kwa shari.
Lazima hiyo.
Na akija kwa shari
Ni mbaya.
Basi mimi nimekuja kwa heri shehe wangu. Nimekuja kwa heri tu.
Hapo sawa.
Basi makubwa bwana. Zoezi likaja likabadilika hapa.
Nyumba Dex Badman.
Mimi sitaki shari. Sasa twende kwenye point. Hili wazo mlifikiaje, ilikuwaje mpaka mkapata hili wazo? Lakini pia ni kitu gani mlikifikiria kufanya hivi na lengo ilikuwa ni nini, na iliwachukua muda gani kufikiria mawazo kama haya na nyinyi mkakutana kwa pamoja? Tupe historia.
Yaani ni kwamba iko hivi. Nikae kwa hapa ili tulingane kichele.
Tulingane.
Umeshaelewa? Yaani ni kwamba iko wazi tu kama mbuzi, ni kwamba iko hivi sisi mimi kama Pastor Goralian. Kwanza naitimia ikishafika, nikifumba macho hivi kwanza naoteshwa kwa ulimwengu wa roho baba. Yaani iko hivyo sasa kwamba nilioteshwa naitimia. Nilivyooteshwa naitimia ile kombora nilivyokurupuka tu hivi guchi guchi groko chocho choko daka kicheche. Nika wainduksi wa wadungunyu mko fasipi tuko hapa sisororoni hapa mokomoko mchomoko be mwinuko tramseleleko wakatimba baba. Ile alivyotimba hivi ni aje nikawapa idea oya, kuna idea moko be. Umeshaelewa? Lakini hapo hivi kwenye hiyo hiyo idea ni kwamba sio kwamba ni kila mmoja ni mtaalamia wa kutengeneza hilo nini gani. Hapana, ni kwamba kwenye idea nimetoa idea, lakini wenye kutengeneza wako kama shendele. Mmoja wao.
Shendele ndo nini? Unaniacha njia panda hapo.
Yaani shendele ni kwamba wako wengi.
Mia wapo wengi.
Ni kwamba mmoja wao katika wale yuko mtoto wangu kidi wangu Kankide Kemboro.
Rudia tena hiyo bwana, mimi sijasikia vizuri.
Yuko mtoto wangu kidi Kankide Kemboro.
Yuko wapi huyo tumuone?
Huyo hapa fasi address.
Huyu ndo Kadeke deke ke.
Mboro.
Hapo nakuachia wewe.
Mboro mwanangu.